Hapo kwingine Mungu anajua tu.
Nam, tukisalia katika suala lilo hilo la utekaji nyara ni kwamba vuguvugu la vijana wasomi katika kanisa la Seventh Day Adventist humu nchini limesuta vikali serikali kwa visa vya utekaji nyara kwa vijana waliotekwa nyara kanisani mwao, wakisema kwamba kama vijana hawatakubali kutishwa ili kukoma kuikosoa serikali. Wakizungumza kwenye kikao na wanahabari nje ya kanisa la Seventh Day Adventist Kikuyu saa chache tu baada ya Ronny Kiplagat kuachiliwa na watekaji, vijana hao sasa wanataka serikali kuwaachilia mateka wote na kuvunjiliwa mbali kwa kikosi kinachotumika kuhangaisha vijana. Wanaitaka pia serikali kutoingiza siasa suala hilo na badala yake viongozi kuangazia maslahi ya vijana kikamilifu.
We demand the immediate and unconditional release of all those who have been abducted. Number two, that the government must respect court orders and end this unlawful practice of enforced disappearances.
When the elections are going to be announced. Do not try us. Do not listen to all these people are telling you. We are asking, just as you are saying as our leaders that you should abide by the law, can you also abide by the law? And the law says that anyone who has been arrested within 24 hours should be given a right to face the court. We ask that one Gideon Kibet, we know the brother has been released. There is nothing to be thankful about. In any case, as I have said earlier, the team that abducted him should be prosecuted.
To the security professionals in our country who are paid by our taxes, whose cars are fueled by our taxes, who we pay for good health insurance, that this is a matter of life and death. Take it seriously. Don't politicize with it, and do not permit politicians to run the security sector of our country. Please allow people to be safe, because that's the only thing that is left.
Naye mbunge wa Naivasha Jane Kihara na mwenzake wa Gilgil Martha Wangari sasa wanasema kwamba serikali ina ufahamu wa kutosha.